Tumeenda mahakamani, tumeshinda kesi, ni muda mrefu tunayumbishwa.
Na hukumu ilitoka tarehe 26 mwezi wa 5 2014.
Wengine wameaga dunia.
Hayo ni malalamiko ya wananchi waishio pembezoni mwa barabara ya Mianzini kuelekea Timbolo iliyopo katikati ya jiji la Arusha. Na hii ni mara baada ya kubomolewa nyumba zao kupisha ujenzi na ukarabati wa barabara hii. Juu ya sakata hilo, Mahakama Kuu ya Arusha chini ya Jaji Masengi ilitoa hukumu na Halmashauri ya Arusha DC ikakata rufaa juu ya swala hilo chini ya majaji watatu. Nao majaji watatu wakaamuru hayo hayo wananchi hawa waweze kulipwa fidia, lakini mpaka leo baadhi ya wananchi hawa wameweza kufariki na wengine wanaugua magonjwa mbalimbali, na hii wanahofu ni kutokana na mshtuko wa haya yaliyotokea. Na hapa wanapaza sauti na kumlalamikia na kumlilia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ili aweze kuingilia swala hili kati. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Apollo Benjamin kutoka katika jiji la Arusha. Wasikie wahanga hawa ambao wameathirika na kubomolewa nyumba zao.
Na hukumu ilitoka tarehe 26 mwezi wa 5 2014 kwamba tunastahili kupewa fidia ndiyo barabara iendelee kupanuliwa. Halmashauri wakaenda mahakamani kwamba hawana fedha za kufidia. Mahakama ikatoa oda kwamba kama hawana fedha za kufidia basi barabara ibaki kama ilivyo, na wakaomba watengeneze barabara, wakaambiwa watengeneze barabara kwa upana wa mita 8. Tarehe 10 mwezi wa 7 2015 oda hii ikatolewa kwamba barabara itengenezwe kwa mita 8 mpaka watakapotupa fidia yetu. Baada ya hapo, baada ya mwaka mmoja, wakaja wakatuvamia siku ya Jumatano, siku ya Jumamosi 2016. Walivyotuvamia wakavunja nyumba zetu bila kutufidia. Walivyoambiwa wakasema kwamba wanategemea kukata rufaa na tayari wameshaleta notice of appeal huko kwa ajili ya majaji watatu. Bahati nzuri tukangoja majaji watatu wakaja. Walivyokuja majaji watatu na wao wakatupa haki kwamba tunastahili kufidiwa, na lile ombi lao likatupiliwa mbali, na hukumu hii ya majaji watatu pia iko hapa.
Kwa jina langu naitwa Suzana Lengena Joseph. Mimi naishi Ilboru. Nimeshindwa kurudisha madeni ambayo nimechukua benki, leo nadaiwa hapa na hapa kutokana nimeshindwa kurudisha kwa sababu msingi ambao nimejiwekea kuchukua benki wamekuja kuharibu msingi wangu. Leo siwezi kusimama kabisa, nimeshindwa. Naomba mama asikie kilio chetu kwa mama ambao tumeathirika.
Kwa majina ninaitwa Raymond Laiza, ni mkazi wa kitongoji cha Ilkiurei Mianzini, Arumeru DC. Kwa ujumla tulikuwa watu 200, lakini kwa matisho ya viongozi wengine wamewatishia, tumebaki tuliobakia katika kulipwa au kudai haki zetu ni watu 42. Tunaomba tu mheshimiwa aweze kututilia maanani kwamba sisi wananchi wa Arumeru tunaomba msaada wake, kwa sababu bila kufanya hivyo kwa kweli tumeathirika sana.
Mi nilikuwa mtumishi serikalini hapa manispaa ya Arusha, nikapewa hela za kustaafu, ikawa nimetumia kujengea rumu 4 barabarani. Sasa hii hali ya ubomoaji ilivyopita, imebomoa rumu zangu zote 4. Kwa hiyo nikabaki katika hali ya ukiwa, hali ya shida na njaa. Hata kuna wengine pia hata wameshtuka, maana wamebomolewa nyumba zao barabarani. Wengine wameaga dunia na wengine wako katika hali mbaya. Inawezekana hata wanalala mpaka leo, hofu, wamepata ugonjwa wa presha kwa sababu imewakuta katika hali mbaya sasa. Na zaidi mimi nikiwa mzee sasa, nategemea watoto, mwisho watoto wananichukia sasa, hawanipendi, maana nawasumbua mara kwa mara, kwenda kuomba chumvi, kuomba nini chakula. Tukipata msaada huo, tunaweza kugeuza maisha magumu kuwa mapya. Tunamwomba mama atupiganie, atutetee, atusaidie ili tuweze kufanikiwa.
Umeweza kuyasikia malalamiko hayo na yote yameelekezwa katika halmashauri ya wilaya ya Arusha ambayo ipo wilayani Arumeru. Na hapa tuko katika ofisi za wilaya ya Arumeru kuzungumza na mkuu wa wilaya hii Mhandisi Richard Ruyango, kama serikali wanayafahamu swala hili na maamuzi yao ni yepi.
Kwenye ofisi yangu mimi nasikiliza wananchi katika kero mbalimbali kila siku ya Jumanne kwa kila wiki mara moja. Kwa hiyo kwenye taarifa hii, kati ya taarifa ambazo zinazo za watu ambao wana shida mbalimbali katika masuala ya serikali lakini na madai mbalimbali, swala hili halijafika ofisini kwangu. Na kama kweli walibomolewa kwa mujibu wa sheria na taratibu, nina imani serikali yetu ambayo ni sikivu itakuwa imeshachukua mustakabali wa kuweza kuwahudumia. Lakini kama sio hivyo, basi ni shauri kama kuna kesi ya mahakama, wameshakwenda mahakamani labda wakapewa hukumu, basi nayo waje nayo ambayo inaonyesha ustahili wao kuweza kulipwa malalamiko hayo ambayo wanayo kwa muda mrefu.
Inayolalamikiwa zaidi ni halmashauri ya Arusha DC, na wamekata rufaa wakashindwa pia kwenye kesi, kwa maana yake wanastahili wale wananchi kulipwa.
Okay, ndio sawa,
Endapo hiyo hukumu italetwa hivyo na ukaiona na ukajiridhisha, serikali itaamua maamuzi gani?
ndio. Of course kama mtu ana hukumu yote ya mahakama ni utekelezaji. Maanake sisi kama serikali tunatekeleza hukumu za mahakama. Kama muhimili wa mahakama, sisi tuna respect yale maamuzi ambayo yanatolewa. Kama kuna hukumu hiyo, basi waje nayo, tutakaa na halmashauri yetu, tutaona ni kitu gani cha kufanya kuhusu madai hayo ya malipo yao.